Kwenye mechi ya ASEC huyu ndio alimpa 40,000 shetani baada ya shetani kutabiri kwamba mechi itaisha 1-1, lakini shetani kashatabiri kwamba Kagera wa Sugar wana Super Nkurukumbi watachukua pointi 1 dhidi ya Simba, kwa maana mechi ya leo itakuwa sare nyingine. Na nikukumbushe tu na niweke kumbukumbu sawa, mara yako ya mwisho kushinda ni tarehe 28 mwezi wa 10. Mwalimu alikuwa Robertinho na mlimfunga EF 2-1. Maneno ya shetani yanaweza yakatokea leo.
Football ni mchezo wa makosa na pia kwenye mpira kuna maajabu ya mpira hutokea, timu ndogo kuzifunga timu kubwa kama ilivyotokea Yanga kuifunga Simba. Kwa hiyo maajabu ya mpira pia yapo, na mpira wahenga wanasema dakika 90 ili kusudi zitamatike matokeo ndo hutokea. Lakini kwa Kagera Sugar wakati ule tumepata matokeo ya kuto kushinda, kocha alikuwa Robertinho. Sasa hivi amekuja kocha mwenye CV kubwa zaidi tokea kuumbwa kwa hii dunia kufundisha kwenye ardhi ya Tanzania. Huyo ndio kocha mwenye CV kubwa sana. Ukichukua CV za kocha wetu ukazilinganisha na makocha wengine wote wa ligi, inamaanisha lazima waende darasani tena wakasome. Itabidi wanapoenda kusoma kocha wetu awe ana vipindi karibia 17 kama sio 18, apitie kwenye klabu aanze kufundisha pale Jangwani, awe na nusu saa. Ndio kocha mwenye CV kubwa kuliko makocha wote kuwahi kufundisha ligi kuu ya Tanzania. Kwa yeah.
Lakini umesema kwamba kuna ile ndondokera ya timu ndogo kumfunga timu kubwa. Yanga amekufunga 5. Yanga ana Pacome, Yanga ana Maxi Mpia Nzengeli, Yanga ana Atulo Yao Kouassi. Nini sasa unachosema kwamba Yanga ni timu ndogo?
Siku zote unapoanza kujenga nyumba lazima ujenge msingi imara. Simba tumeshajenga msingi imara kumleta Benchika. Sasa hivi ule ukuta wa Simba imezilika kwenye mechi dhidi ya Wydad Casablanca, ule ndo ukuta wa chuma. Sasa hivi ili kusudi uende ukamuone AYOUB Lakred ni lazima upite angani, lakini kupita hivi hivi kawaida haiwezekani. Ayubu analinda wakina nani, wakina Enoch Inonga na Che Malone wanafanya kazi yao kama vitasa. Sasa hivi ili kusudi uende ukamfunge Simba lazima upite angani. Simba sasa hivi tumeangalia kwenye mechi za chini ya kocha Benchika, mechi ya kwanza dhidi ya Jwaneng Galaxy na mechi dhidi ya Wydad Casablanca. Ni mechi ambayo wametengeneza sana na wameshambulia, japokuwa kuna mapungufu mawili matatu kwenye namna ya ushambuliaji, lakini ni timu ambayo unaona kila siku inazidi kuimarika. Kwa hiyo kwa kupitia kocha huyu Benchika, Simba anatupeleka nchi ya ahadi kama kocha, na timu sasa hivi inaonyesha spirit fight ya timu sasa hivi imerudi kwenye namna ya kupambana. Unaona kabisa wachezaji wana fight. Pamoja na kufungwa mechi dhidi ya Wydad Casablanca, lakini tulishangilia, watu tulipiga makofi, wamepambana wachezaji kwa jasho na damu. Ni timu ambayo unaona inatafuta matokeo, na kocha pia anakuja na mbinu nyingi za sharpness. Ukiangalia kwenye kiungo anaanza anaonana namna ya kusukuma mashambulizi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo Benchika ndiye kocha atakayetupeleka wana Simba nchi ya ahadi.
Umu ambao umeushikilia nyakati wote unamaanisha nini?
Huu sio mua, lazima kuona huu, hii ni fimbo. Lazima uwe na jicho la tatu ili kusudi ugundue hii ni fimbo. Hii ni fimbo ya Musa. Musa katika vitabu vya dini ndio aliyewavusha wana wa Israeli kwenye bahari kubwa, bahari ya Shamu. Alichukua fimbo na akapiga bahari ikatawanyika. Kwa hiyo hii ni fimbo nataka nimkabidhi Benchika ili kusudi atupeleke wana Simba kutoka kwenye nchi ya ahadi. Wana Simba tumeshavuka bahari nyingi, bahari ya Hindi, Pacific, lakini sasa hivi tunataka tuvuke bahari ya Shamu. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwa Benchika. Kwa hiyo hii ni fimbo na sio mua.
Kagera sio mbaya kiasi hicho, anashikilia nafasi ya 12 kwenye NBC Premier League. Vipi ambacho mnakiona, vipi ambacho unakiona kwenye mechi ya leo, kwa maana Kagera sio mbovu kivile ukifuatilia msimamo kwa makini?
Yani Kagera nikimwangalia nakumbuka vita ya Daudi kumpiga Goliath, kwa sababu Kagera ukiangalia sisi tunapokuwa tunataka matokeo na yeye pia ndio namna ya kutuchibulia. Zaidi ukiangalia kwenye makaratasi miaka ya nyuma hapa ametuchafulia karibia rekodi nyingi sana ambazo Simba tunakuwa tunataka matokeo. Kwa hiyo tumejipanga na timu imeshaonesha spirit fight kuanzia kwenye kiwanja cha mazoezi leo kupata matokeo. Haya matokeo yanaturudishia matumaini namna gani ya kuja kupambana tarehe 19. Kwa hiyo hata leo haya matumaini ambayo tutayapata na point ambayo tutakayopata leo hapa zitawainua hata mashabiki kuja kusupport timu yao tarehe 16 dhidi ya Wydad. Nadhani watu wengi leo wamebakia nyumbani kwa sababu ya kuiangalia Simba kwenye TV waone nini Benchika yuko nacho ili kusudi tarehe 19 tuje tuisupport. Na nakuhakikishia hilo, tarehe 19 Simba tutajaza uwanja na tutakaa mpaka kwenye ngazi. Kwenye ngazi hawa ndugu zangu wa Utopolo natamani waje wakae pale kwenye ngazi, waje na zile jezi zao kama alizeti, tutaweka hata mule kwenye ngazi na wakahakikishia uwanja utajaa na Simba tutapata matokeo. Na sisi Simba, bila Simba imara mpira wa Tanzania utayumba. Sisi Yanga, sisi ni role model wao, wanatuangalia sisi kama kaka zao kwenye haya mashindano. Kwa hiyo nakuhakikishia kwa asilimia 98 kama Simba tutafuzu, Yanga naye ana asilimia 26 ya kufuzu. Siku zote unapokuwa unawalea watoto, tabia utakazomlisisha mtoto wa kwanza, wa pili lazima aje amfuate kakake. Kama umemlea mtoto wako kuvuta bangi wa kwanza, Na wa pili atafuata tabia hizo hizo. Kwa hiyo spirit fight ambayo Simba tutaionyesha dhidi ya Wydad Casablanca, Yanga naye atakompea ile spirit, atapata matokeo hapa na atakuwa na asilimia 26 kama sio 27 za kuweza kufuzu.
Kwa kuhitimisha tu, mara baada ya ujio wa AYOUB LAKRED, nyie mlikuwa mnambeza. Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanasema Ayubu hafai kuwa mlinda mlango wa Simba Sports Club. Lakini baada ya mechi ya Wydad maneno yalikuwa mengi mpaka baadhi ya watu wakasema kwenye mitandao ya kijamii, Ayubu tunakuomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Nini ambacho unasema? Nini ambacho umeona kwa AYOUB LAKRED?
Kwanza hata mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu mmoja ambaye nilimkosoa Ayubu. Naomba Mwenyezi Mungu na mashabiki wa Simba wanisamee kwa dhambi hii ya uongo. Hii dhambi ya uongo wapewe wa Yanga. Dhambi yangu ya uongo ambayo nilisema wapewe Yanga. Mimi mwenyewe niliwahi kumkataa AYOUB LAKRED, ni kipa bora, ndiyo kipa aliyodaka penati ya Jablan tokea 2017. Yule jamaa hajawahi kukosa penati.
Yahya Jablani kapteni wa Wydad.
Ya. Penati ya kwanza anakosa ya AYOUB LAKRED, ndio amepangua penati ya kwanza tokea ajiunge Wydad pale. AYOUB LAKRED dhambi zake zote na dhambi za kocha Benchikha wapewe Yanga.
Shukrani kwa muda wako.
Asante pia.